Limesimamaje? Nani anapambania uhai wake ndani ya Ligi Kuu Taifa Kenya? Jedwali lenyewe limesimama hivi. Hapa sitakuwa naangazia nafasi ya kwanza hadi nafasi ya tano, sababu imekuwa ni dhahiri shairi, Gor Mahia ni mabingwa. Niangazie huku chini ambako kiukweli kuna rangi nyekundu na ya njano njano, tuone kunakuwa kunaendaendaje. Nafasi ya 14 FC Talanta, pointi zao 37. Kiukweli Talanta ni kama wameyaweka hai matumaini yao ya kushiriki mashindano ya Ligi Kuu Taifa Kenya msimu unaokuja, lakini wale ambao kiukweli wamepambana na hakuna yule aliyekuwa anatarajia kwamba Shabana wangefanya hivyo. Angalia mechi yao ya awali wakawashinda AFC Leopards mabao 4-0. Mechi yao nyingine ya hapo jana wakawa wameifunga Bidco 3-0. Na ushindi wao wa jana ulikuwa ni ushindi muhimu sana kwa Shabana. Kwa nini? Ushindi huo uliyaweka matumaini yao hai, kwani sasa hivi wanashikilia nafasi ya 15 wakiwa na pointi 35. Tuseme msimu wa Ligi Kuu Taifa Kenya msimu huu utamatike leo, Shabana watakuwa wanashiriki mashindano ya Ligi Kuu Taifa Kenya msimu unaokuja, lakini bado raundi moja kwa kila timu, mechi moja kwa kila timu ndio msimu huu utamatike. Lakini vile imesimama kwa sasa, nafasi ya 15 Shabana pointi 35, wako vizuri. Mechi ya mwisho iwapo watashinda ama watoke sare na yoyote, bado watakuwa wapo vizuri kabisa. Na nafasi ya 16 yuko Sofapaka. Sofapaka kiukweli nao hawako vizuri sana, lakini wanajaribu sana, wanashikilia nafasi ya 16 wakiwa na pointi 33. Muhoroni Youth. Hawa Muhoroni Youth zamani walikuwa wanatambulika kama Wazito, wakawa wamebadilisha jina, sasa wanaitwa Muhoroni Youth. Wanashikilia nafasi ya 17 wakiwa na pointi 31. Kiukweli nao mechi yao ya mwisho wanahitaji ushindi wa aina yoyote, na watakuwa wanaiombea Sofapaka ama Shabana ipate kushindwa, lakini sana sana watakuwa wanaiombea Sofapaka ishinde mechi yao ya mwisho. Nzoia Sugar ni dhahiri shairi. Hawa Nzoia Sugar kiukweli wana sukari wa Nzoia kutoka maeneo ya Bungoma wamekubali matokeo. Msimu unaokuja, msimu wa mwaka 2024 sawa na 25, watakuwa wanashiriki mashindano ya ligi ya NSL. Hili ndilo jedwali la Ligi Kuu Taifa Kenya.